Na leo mimi nimewambia napika ugali wa mahindi matamu. Kwa tutaanza kuweka mahindi matamu kiasi na tutayakoroga vizuri kabisa mpaka pale yatakapotengeneza uji kama ugali unavyopikwa siku zote. Alafu tutakwenda kuusonga na kuweka pembeni. Lakini huku tunaendelea kupika ugali wetu, huku tunaacha nyama yetu iweze kukolea vizuri viungo. Unaweza ukaweka kwenye fridge, unaweza ukaifunika na foil, unaweza ukafanya utakavyopenda, lakini nyama yako utakiwa ukishatengeneza, ukishaweka viungo, iache pembeni ikolee viungo, alafu baada ya hapo unaendelea na mapishi yako. Wakati tunaendelea kusubiri unga wetu uchemke vizuri, hapa tutaenda kuweka pani yetu, na baada ya hapo kama kawaida nitaweka mafuta yangu ya kula. Kisha tutaanza na kuipika hii nyama kabla ya kupika kitu chochote. Tutaipika nyama mpaka ikaukie vizuri kabisa, na baada ya hapo tutaigeuza kila upande, kisha kaukia vizuri tutakwenda kumaliza kupika mchicha wetu, na mboga ikiwa tayari tutatengeneza juisi yetu ya leo, na ikiwa tayari na chakula chetu kinakuwa kimekamilika. Niwakumbushe uko ndani ya Twende Jikoni, na leo uko na Mom's Food kama kawaida, uko na mimi siku zote, na leo nawapikia ugali pamoja na mchicha wa meatball, au tuhitaji mchicha wa nyama, meatball mchicha, chochote utakavyovipenda. Lakini tutapika mchicha moja mtamu sana wa nazi, pia na ugali wa mahindi matamu. Wakati tunaendelea kusubiri ugali wetu uchemke vizuri, tutakwenda kuweka meatball zetu jikoni taratibu kabisa. Kishaweka vizuri kama hivi, utaacha iendelee kuchemka ama utaacha iendelee kukaangika vizuri kabisa, huku unaendelea kuangalia ugali wako ama uji wako ukiwa mzito, utakwenda kuusonga. Ugali haunaga mbwembwe, ila wengine siku hizi naona wanapikia kama nilivyowaambia pale nyuma kwamba kuna watu wengine sasa hivi wanapikia curry, ugali wa curry wenyewe wanapika michuzi, alafu baada hapo wanasongea na ugali umo umo. Sijai kujaribu, lakini siku tutajaribu na tutaona inakuwa ina ladha gani. Kwa hapa nitakoroga vizuri kabisa maji yangu mpaka pale atakapokuwa mazito, tutasonga ugali. Lakini huku usisahau nyama yako. Utachukua uma na utakuwa unageuza taratibu, usiharibu. Utaona itatengeneza hii juice kama kawaida. Utaacha juice yako mpaka ikaukie vizuri, then baada hapo nyama yako inakuwa iko tayari. Mi huwa sipendi kuweka mayai na cornstarch kwa sababu utakapoweka mayai na zile cornstarch itafanya meatballs zako ziwe ngumu, na zikishakuwa ngumu tena haziwi tena nzuri. Wakati tunasubiri nyama yetu ya kusaga iweze kuiva vizuri ikauke, ama meatballs zetu zikauke vizuri kama unavyoona hapa kwenye pan, na pale tunasubiri unga wetu wa ugali uweze kutokota vizuri kabisa.